Naomba uniruhusu nisome hii, sijui ni Twitter hii, sijui ni maana imekuwa kwenye Twitter, imekuwa kwenye Facebook nimeiona, imekuwa kwenye Instagram na kwenye WhatsApp imesambaa sana. Huu ni ujumbe ambao umeandikwa, inaonekana kuna mtu anaitwa Musiba ameandika ujumbe huu na amesambaza. Naomba niusome kidogo alafu niuzungumzie kidogo. Lakini ni ujumbe ambao una uzuri wake, lakini pia ni ujumbe ambao una ubaya wake. Ameandika, sijui kama ndivyo alivyoanza na kuishia au kuna maneno mengine yako juu ambayo hatukuyapata. Anasema Rais Magufuli anatenda tu. Full stop. Alafu anaendelea anasema ameshafanya miujiza ambayo hata Yesu hakuwafanyia wana wa Israel. Nyie vibaraka endeleeni kutumika kuichafua nchi. Vikao vyenu Zitto, Membe, Maximelo, Meena kuichafua nchi tunavijua. Mnatakiwa mshughulikiwe, wahaini wakubwa nyie. Mungu mlinde JPM. Akamalizia pale na alama ya mishangao. Sasa kuna mambo mazuri hapa, mambo mazuri sana ambayo itakuwa ni si vizuri kuyakwepa. Kuna mambo mazuri. Unajua wakati mwingine unaposoma lazima usome kwa upana kuona vitu vingine ambavyo yamkini wengine wanaweza wasivione. Mambo mazuri ambayo nikayazungumzia ni haya yafuatayo. Anamalizia anasema Mungu mlinde JPM. Hilo ni jambo zuri sana sana kabisa. Mtu akishakuwa rais wa nchi, ile JPM maana yake ni John Pombe Magufuli. Mtu akishakuwa rais wa nchi na akishaapishwa kama rais, anastahili kuombewa. Na kwetu wa Kristo, jambo la kumwombea rais wa nchi sio jambo la kuombwa. Tumeamriwa na Mwenyezi Mungu. Mungu ametuamuru kuombea walio katika nafasi za madaraka. Unaanzia na wafalme, unaanzia na yale wafalme, manake anachukua nafasi ya kiongozi wa juu katika taifa, katika nchi. Kwa hiyo Mungu mlinde JPM. Hilo ni jambo zuri sana. Hilo ni zuri sana. Huwezi ukabishana hilo. Na watu wa Mungu wote bila kujali imani zao huwa wanafanya dua na maombi kumwombea Mheshimiwa Rais. Kanisa lile ambalo naliongoza mimi, hii imekuwa ni muda mrefu. Kila tunapoingia mwaka mpya, mtu wa kwanza kuombewa ni rais wa nchi. Yaani tukishavuka tu mwaka kuingia mwaka mwingine, maombi ya mwanzo ya kwanza kabisa usiku ule. Tunafanya ibada usiku, tunamwombea rais wa nchi kwa nguvu sana. Lazima kumwombea, ikiwa pamoja na ulinzi na kila kitu, kwa sababu ndiye kiongozi mkubwa katika taifa. Kwa hiyo hili jambo ndugu Musiba ameliandika hapa ni jambo zuri sana. Jambo zuri. Jambo jingine ambalo naona limekaa vizuri ni lile la kwanza kabisa pale juu. Anasema Rais Magufuli anatenda tu. Sasa sijajua kama statement ile imekamilika au namna gani, kwa sababu ukiishia hivyo inakuwa haieleweki, lakini nafikiria sasa ukifanya inference, unapojaribu kujiongeza katika kutafakari kile ambacho kimeandikwa ili upate uhalisia wa kile ambacho mwandishi alikuwa akitamani kukisema, unagundua kwamba ni kweli kwamba anafanya kazi vizuri, anafanya kazi kwa bidii, anatenda. Na ukishakuwa rais utakutana na vipingamizi vingi. Kuna watu watakupinga hivi, lakini huwezi ukaacha kutenda kwa sababu unapingwa, kwa sababu lazima upingwe. Watatokea watu watakupinga. Kwa hiyo nafikiri hapo Bwana Musiba ameandika vizuri. Sasa kuna mengine haya siyaelewi, kwa hiyo sitayazungumzia, lakini nitayasoma, lakini siyaelewi. Nyie vibaraka endeleeni kutumika kuichafua nchi, vikao vyenu Zitto, Membe, Maximelo, Meena, kuichafua nchi tunavijua, mnatakiwa mshughulikiwe, wahaini wakubwa nyie. Hilo silijui. Yaani sasa hiyo sina cha kusema katika hapo kwa sababu sio line yangu ya kuzungumzia. Lakini kuna jambo la hovyo. Sasa hili ni la hovyo.
Naomba unisikilize. Naamini Wakristo wote wataniunga mkono katika hili. Na sio tu, yani ninazungumza Wakristo ni pamoja na Mheshimiwa Rais. Hii ni la hovyo, ni jambo la hovyo amelizungumza huyu kijana. Sasa nafikiri anapitiliza. Angebakia kuzungumzia mambo ya siasa na harakati zake za siasa angefanya vizuri tu. Lakini sasa unapoanza kumleta Yesu unamfananisha na mwanadamu kwa sababu ya upambe ulionao kwa mtu. Hili ni jambo la hovyo sana. Anasema hivi, maana ameanza pale Rais Magufuli anatenda tu, alafu ana connect statement anasema amefanya miujiza ambayo hata Yesu hakuwafanyia wana wa Israel. Sasa ukidefine miujiza, miujiza ni supernatural occurrence. Yani ni kitu ambacho kinatokea zaidi ya kawaida ya kidunia. Ni kitu supernatural. Sasa sijui Kiswahili chake ni nini. Ni kitu ambacho kinazidi kawaida ya dunia. Ni kitu supernatural, kimeingia katika uungu, katika uweza mwingine, katika dunia nyingine. Ni matokeo yanayotokea katika hii dunia, lakini yametokea kwenye dunia nyingine. Ndio inaitwa miujiza. Miujiza sio kitu ambacho unaweza ukasema mtu tu wa kawaida anaweza kafanya. Kwa hiyo anajaribu kutuambia kwamba Rais Magufuli anatenda tu, afa amefanya miujiza ambayo hata Yesu hakuwafanyia wana wa Israel. Sasa hapa amevuka mstari. Ningeweza kuwa mkali kidogo pale, lakini kwa sababu ni mara yangu ya kwanza kusema hivi, nizungumze tu polepole. Hapa Musiba amevuka mstari. Nataka nikwambie kitu kimoja Musiba, ni kwamba na ufahamu na wale wote wanao wapambe wako, hata rais wa Marekani hakuna kitu amefanya kumzidi Yesu. Yaani tafuta mataifa 7 yenye nguvu duniani, yule kiongozi wa juu kwenye taifa lile, hakuna ambaye amefanya ambaye unaweza ukalinganisha na Yesu. Hayupo. Niseme hivi, hakuna rais yeyote Afrika, hayupo. Msikie vizuri, msikie vizuri. Naongea kama balozi wa ufalme wa Mungu. Sasa unielewe hapo. Hakuna rais yeyote wa Afrika unayeweza ukamsema kwamba amefanya miujiza kushinda Yesu. Sasa sitaki niende sana huko, sitaki niende sana, lakini nilikuwa nataka niishie hapo. Umevuka mpaka. Unajua unaongea vitu vingi, unaongea vitu vingi na unanyamaziwa. Inawezekana una support kubwa sana. Lakini unapotaka kumfananisha Yesu na Rais Magufuli, unavuka mpaka na unakosea sana. Na sidhani kama Rais Magufuli anaweza kuunga mkono katika hicho ambacho amekisema, kwa sababu hakuna muujiza ambao ameufanya ambao unaweza ukafananishwa na kile ambacho Yesu amefanya kwa taifa la Israel au anafanya kwa watu wa Mungu. Yesu huyu, maandiko yanasema vyote vilifanyika kwa yeye, wala pasipo Yesu hakuna lolote, hakuna chochote kilichofanyika. Unasikia? Vyote. Na tu si kwamba vimefanyika, bali vimetoka kwake. Hakuna kitu unachokiona duniani hapa ambacho Yesu hakuhusika, because Jesus is the creator. He is the creator. Ufahamu kwanza hivyo. Kwa hiyo unapojaribu kuleta siasa zako alafu unataka kumchanganya Yesu, unaharibu sana. Wanaweza wasikuambie kwa sababu either wanaona unafanya vizuri, lakini hapo umekosea sana. Nataka ufahamu kitu kimoja. Rais Magufuli huwezi ukamfananisha na Yesu. Na kwa hiyo kama unataka upendwe na yeye, yani unataka Mheshimiwa Rais akupende, akuone mzuri sana, usijaribu kuepuka kumuhusisha Yesu.
Usimlinganishe Magufuli na Yesu. Hawako pamoja. Unasikia? Hawako pamoja. Magufuli kama alivyo mtu yeyote mwingine. Sisi ni wanadamu wenye dhambi. Tumeumbwa. Jesus is not a creature. Jesus is not a creature. He's a creator. Ufahamu hiyo? He's a creator. He is co-equal with God. Co-equal with God. He is God. Umesikia nilivyosema? Kwa hiyo fanya siasa zako pole pole, lakini usiingie huku. Na hii niseme kwa wanasiasa wengine, nilizungumza kwenye clip za nyuma kwamba mnajaribu kuchukua mistari ya Biblia na mnajaribu kuifanya iseme mnavyotaka ninyi wenyewe. Yaani mnataka muilazimishe iseme mnavyotaka. Yaani mnatumia selfishness yenu kutaka iseme inavyotaka. Yaani mnachofanya, you are imposing the meaning in the scripture. Yaani unachukua scripture afu unaweka maana unayoitaka wewe kwenye lile neno la Mungu, unaweka maana yako, alafu unataka kujustify kwamba hilo neno linamaanisha hiyo. Huwa hatuweki maana kwenye maneno ya Mungu, isipokuwa tuna extract maana, tunatoa maana katika kila ambacho Mungu amesema. Kwa hiyo Musiba mwambieni, na kama ananisikia niseme tu kwamba kuna mazuri ameandika, sidhani kama na shaka na matatizo na hoja na hiyo, ni sawa, lakini amefanya miujiza ambayo hata Yesu hakuwafanyia wana wa Israel pale. Sina hata muda kukueleza miujiza ambayo Yesu alifanya kwa wana wa Israel, kwa sababu Yesu anaonekana kwenye Agano la Kale. Kuna sehemu anaonekana kama Yesu kwenye Agano la Kale. Ni somo jingine tofauti sana, sina muda kwenda huko. Lakini vile vile Yesu amefanya kwa wana wa Israeli alipokuwa duniani katika mwili. Na huwezi ukafananisha kwamba eti Rais Magufuli amefanya mambo ambayo yanazidi ambayo Yesu aliyofanyia wana wa Israeli. Unakuwa unakosea, na ungeacha hivyo ukaendelea na harakati zako, itakuwa vizuri. Lakini unapomgusa Yesu na kujaribu kumfananisha, yani unataka kumfanya mtu rais wa nchi yetu, unataka kumweka katika level na Yesu, yani tena unamweka level ya juu kuliko Yesu, then unataka kumuingiza rais kwenye shida ambayo hastahili kuipata. Huwezi ukamleta mwanadamu, ukamuinua mwanadamu, ukamweka juu ya Yesu. Utapata shida, kwa sababu Biblia inasema at the mention of the name of Jesus, every knee should bow, every knee should bow, and every tongue should confess that Jesus Christ is Lord, for the glory of God. Yani jina la Yesu linapotajwa kila goti linapigwa, kuanzia goti la Trump, super power, kuja rais wa China, shuka mpaka yule rais ambaye nchi yake inaonekana ina uchumi wa mwisho kabisa. Kila goti lazima lipigwe. Yani kwa lugha nyepesi ni kwamba goti la Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli lazima lipigwe linapotajwa jina la Yesu Kristo. Huwezi ukamweka Yesu katika level na mwanadamu. It's not possible. Haiwezekani. Hiyo ni kujikinai kwenye siasa. Huwezi ukamleta ukamfanya Rais Magufuli kwamba amefanya zaidi kuliko Yesu. It's not possible. Pumzi ambayo Magufuli anavuta, ile pumzi kapewa na Yesu. Unasikia? Pumzi anayovuta Rais Magufuli kapewa na Yesu. Sasa usimgombanishe. Okay, mwache rais afanye shughuli zake, afanye kazi yake vizuri, lakini usimgombanishe na Yesu. Unaona, ukimgombanisha na Yesu itakuwa sio salama kwake. Unasikia ninapozungumza? Nazungumza kama authority ya Mungu. Ukimgombanisha, unataka kumgombanisha. Sasa natoa warning, usifanye hivyo. Usifanye hivyo kabisa. Rais anafanya vizuri, mwache afanye vizuri, anafanya vizuri kwa yale ambayo anafanya vizuri. Okay, lakini usimlete katika ugomvi na Yesu Kristo. Huwezi, ni hatari. Ni hatari sana. Yani umeshika pabaya pale. Hapafai kushika pale.
Usizungumze namna hiyo tena. Zungumza vitu vingine. Kama kuna watu wanafanya nini uhaini na nini, mimi sifahamu hiyo. That's not my line. Sio line yangu. Line yangu ni pale unaposema amefanya miujiza ambayo hata Yesu hakuwafanyia wana wa Israel. Umekosea sana. Mungu akurehemu. Kurehemu kwa sababu naona unaenda kubaya. Naitwa Bishop Mpemba. Kwaheri.